Naitwa Haji Msovu, ni afisa uhusiano wa Chuo cha Serikali za Mitaa Dodoma Hombolo. Tupo hapa kwenye maonyesho ya vyuo ya ubunifu na ujuzi ambayo yameandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Tuko jijini Tanga katika viwanja vya Popat Lali. Sisi kama Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo tumekuja kuwaonyesha kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo cha Serikali za Mitaa, na watu wafahamu kwamba chuo chetu kipo chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Makao makuu ya chuo chetu yako Dodoma, eneo moja linaloitwa Hombolo, pembezoni kidogo na mji wa Dodoma. Lakini vile vile tuna kampasi nyingine mbili, tuna kampasi ya Dodoma mjini na tuna kampasi nyingine Shinyanga. Sisi chuo chetu kama nilivyosema awali ni chuo cha serikali, tunatoa kozi mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya degree. Kwa ngazi ya cheti, sifa za kujiunga na chuo chetu awe form 4 kwa maana ya kidato cha 4, awe na ufaulu wa kuanzia D4 zisiwe za masomo ya dini. Kwa hiyo akiwa na ufaulu kuanzia pasi 4 kwa maana D, B, C au A kwenda mbele, anajiunga na ngazi ya cheti. Lakini vile vile kwa degree, sifa za kujiunga anatakiwa awe amehitimu form 6 au diploma na ana GPA ya 3.0. Akiwa na ufaulu huo anajiunga na either campus ya Dodoma mjini, makao makuu ya campus Hombolo au Shinyanga campus. Lakini vile vile chuo chetu ni chuo pekee ambacho kinatoa ada nafuu sana. Kwa certificate ada zetu sisi ni 865,000, na ada hizi zinalipwa kwa awamu. Mzazi anaweza kaamua kulipa kwa awamu 3 mpaka 4, anakuja kujiunga na chuo. Lakini vile vile sasa hivi tupo kwenye dirisha la nini? La maombi ya chuo, na maombi tunafanyia hapa hapa jijini Tanga kwenye banda letu la Chuo cha Serikali za Mitaa. Gharama za kujiunga na chuo ni shilingi 10,000. Anakuja hapa, kinachotakiwa ni namba yake ya mtihani tu. Akija hapa bandani tunamfanyia usajili na tunamhakikishia mwanafunzi anakuja kujiunga na chuo aidha kwa September intake, aidha mwezi wa 9 mwanzoni au mwezi wa 10. Na chuo chetu kipo Dodoma kama nilivyosema. Karibuni sana wanafunzi wote ambao mmehitimu form 4 na form 6 na wazazi vile vile. Tunachukua nafasi hii wa Tanga na maeneo mengine watembelee chuo chetu kwa ajili ya kufanya application. Unaweza vile vile ukatupata kwa njia ya simu na njia ya tovuti, kwa maana tovuti yetu sisi ni www.lgti.ac.tz. Lakini vile vile unaweza kutupata katika mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kutumia official LGTI. Lakini vile vile unaweza kufanya usajili kupitia mfumo wetu maalum wa application ambao ni oas.lgti.ac.tz. Ukiingia hapo kwenye mfumo inakupeleka moja kwa moja kwenda kufanya maombi na mfumo utakuelekeza, na kule kwenye tovuti kuna namba za simu. Iwapo unakwama unatupigia simu, tunakusaidia namna ya kufanya application. Maonyesho haya sio ya ujuzi, maonyesho haya ni ya ujuzi, ubunifu na elimu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Ndio maana ukitembea humu ndani utakuta kuna mabanda ya ubunifu, kuna mabanda ya ujuzi na kuna mabanda ya elimu. Sisi banda letu ni la elimu. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaambia wananchi wa Tanga kwamba watoto wao na vijana wao wanaweza kuja chuoni kwetu kupata elimu. Wanaotaka kwenye mabanda ya ujuzi wataenda kwenye mabanda ya nini? Ya ufundi. Na wataka kwenye ufundi wataenda kwenye mabanda ya ufundi. Kwa hiyo sisi purposely tupo Tanga kuwaambia wananchi kwamba tuna elimu, kwa sababu kuna vitu vitatu hapo: ujuzi, elimu na ufundi. Sisi tumebase kwenye nini? Kwenye elimu. Lakini vile vile sisi ndio chuo ambacho tunaandika miradi mbalimbali. Kwa hiyo taasisi mbalimbali sasa zikaja chuoni kwetu kuandikiwa miradi. Lakini vile vile tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwa waheshimiwa madiwani, kwa management mbalimbali za halmashauri na ambao wanafanya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna taasisi ambayo inataka watumishi wake wapate mafunzo ya muda mfupi, wanakuja chuoni kwetu kupata mafunzo ya muda mfupi. Aidha wataalamu wetu wanaweza wakafika chuoni wakakufuata wewe pale ulipo kukufanyia mafunzo ya muda mfupi, au nyinyi na wataalamu wenu mkaja moja kwa moja Hombolo kupatiwa mafunzo ya muda mfupi.